Wa an Tariq ibn Shihab, na kutoka kwa Tariq ibn Shihab, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba kia Mtume sallam amesema, na katika mambo ambayo yanaonyesha ubaya wa ushirikina ni jambo mtu anatakiwa alitahadhari sana. Allahu musta'an. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, akia Mtume sallam amesema, dakhala aljannata rajulun fi dhubabin, aliingia peponi mtu kwa sababu ya nzi. Nzi. Aliingia peponi mtu kwa sababu ya nzi. Wadakhala an-nara rajulun fi dhubabin, na aliingia motoni mtu kwa sababu ya nzi. Kesi ambacho mtu akitajiwa hapa wanzidi mawahabi, si mtume huyu, si mtume huyu. Qalu, akasema masahaba, wa kaifa dhalika ya Rasulullah, vipi liliwezekana hilo? Vipi liwezekana hilo? Kwa maana mtu aingie peponi na mwingine aingie motoni kwa sababu ya nzi. Nzi huyu, nzi ambaye Allah akasema ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban. Na wanasema wanachuoni kile kitendo cha kutaja Allah kwamba wale ambao wana waomba na kuabudia kinyume na Allah hawawezi hao wanaoombwa kuumba hata nzi kwa sababu ya uduni wa nzi. Sasa kiumbe duni ilikuwa ni sababu ya mtu kuingia wapi? Peponi, na hiki hiki kikawa ni sababu ya mtu kuingia wapi? Motoni. Qala, Mtume akasema, marra rajulani ala qaumin lahum sanamun la yujawizuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a. Walipita watu wawili kwa watu ambao wana wao sanamu, havuki yoyote katika hao watu ambao wana sanamu kwao, havuki yoyote hata yuqarriba lahu shay'a, mpaka achinje kwa ajili ya hilo sanamu chochote, achinje lolote. Faqalu li ahadihima, wakasema kumwambia mmoja kati ya hao wawili hao waliopita kwa hao wenye sanamu, qarrib, chinja kwa ajili ya nini? Ya sanamu. Qala laisa indi shay'un uqarribu, hapa tu alifeli, mimi sina kitu chochote ambacho nitachinja kitu hicho. Na hapa ndiyo mwanzo wa huyu mtu alipofeli, kwa sababu haifai kusema kwamba mimi sinywi pombe kwa sababu sina pesa, kwa maana kwamba nikiwa na pesa nitakunywa. Ndio maana yake huyo aliposema huyu kwamba sina kitu cha kuchinja kwa ajili ya hili sanamu lenu, ana maana nikiwa nacho nitachinja. Qalu lahu qarrib walau dhubaban, wakamwambia yeye chinja japo nzi kwa ajili ya nini? Ya hili sanamu. Na tumeona kwamba adhabhu min khasaisi llahi jalla wa ala, kuchinja ni katika khususia za Allah, achinjiwe yeye tu. Faqarraba dhubaban fakhallau sabilahu, akachinja nzi wakaachilia njia yake, kwa maana akapita. Fakhallau sabilahu, wakaacha nini? Wakaacha ile njia yake akapita. Fadakhala nara, huyu akaingia motoni. Waqalu lilakhari, na wakasema kumwambia mwingine. Waqalu lilakhari, na wakasema kumwambia mwingine, qarrib, chinja. Qala ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allahi azza wa jalla, sikuwa mimi. Huyu aliyeambiwa achinje kwa mara ya pili akasema mimi sikuwa ni mwenye kuchinja kwa ajili yoyote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yani sina ambaye namchinjia asiyekuwa Allah, sichinji chochote kwa ajili ya asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Umeona, huyu hakusema kwamba mimi sina cha kuchinja, kwa maana hata kama sina ningelikuwa nacho pia nisingechinja. Na ndio hivi hivi, sio kusema kwamba kwa sababu sina pesa dhambi fulani ambayo ili mtu aifanye awe na pesa siifanye. Siifanye, sina pesa. Mbona hulewi? Sina pesa. Mbona huzini? Sina pesa ya kwenda gesti. Hiyo inakuwa nini? Sio kwamba umeacha kwa ajili ya Allah, sio hivyo. Na ndio maana wanasema ulama katika kutolea mifano katika misingi ya kisheria, mtu itakapotokea yeye hakuenda gesti kwa sababu au hakuenda sehemu yote, kama lugha itakuwa ngumu pengine, hakuenda sehemu yote ile katika sehemu za kuzini kwa sababu yeye anaitakidi zinaa nini? Haramu. Na mwingine hakuenda kwa sababu tu Pengine hakuwa na pesa za kuenda. Kitendo chao hawa ni hiki kimoja, wote hawakuenda, lakini kinachotofautisha baina ya wawili hawa nini? Innamal a'malu binniyat, kinatofautisha. Al-umuru bimaqasidiha, mambo yanakuwa hukumu kwa makusudio yake kama hawa. Kwa hiyo huyo mwanzo kaasha imtithala li amrillah lianna zina muharramun. Huyu wa pili yeye subhanallah, kaacha taraka liannahu ma wajada almablagh alladhi yusiluhu ila tilka shania. Hakufanya yeye, hakwenda kwa sababu hakupata pesa za kumfikisha wapi? Kwenye hilo jambo la kiuovu. Wallahu almusta'an. Kadhalika fadarabu unuqahu, huyu ambaye alikataa kuchinja yeye wakampiga shingo yake, fadakhala aljanna, akaingia wapi? Peponi. Sasa jiulize, mtu ambaye atakuwa yeye anachinja kwa ajili ya shekhe, wakampiga shingoni kwake. Sasa wewe ujiulize, ambaye anachinja kwa ajili ya shekhe, wali, kwa sababu kaambiwa taire mtu mzima, haya kuku. Na basi watu walivyokuwa subhanallah, wamepewa mtihani na mambo kama yale. Mtu anaweza kanini akawa kaagiziwa, tuletee nini? Mchele, tuletee nazi, pengine tuletee na nini, na nyama, tuletee na pesa kiasi fulani. Pengine akaambiwa tuletee na chumvi, tuletee na nini, pengine akaambiwa pia kwamba tuletee na nini, tuletee na nyanya, carrot, vitunguu. Hapa kumekasoro nini zaidi ya mkaa kupatikana wali? Si ni mkaa tu. Au akimwambia lete gesi, si basi mkaa tayari utakaliwa niaba na hii gesi. Ushirikina wazi wazi. Rawahu Ahmad, hadithi.